Bwana, tangu mechi ya Simba dhidi ya Al Ahly na Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns kutangazwa, utani umeendelea kuwa mkubwa sana kwenye vijiwe na sehemu tofauti tofauti, huku Yanga wakiwa wametangaza mechi yao dhidi ya Mamelodi Sundowns, viti vya mzunguko vyote kiingilio ni bure. Basi msemaji Ahmed Ally alikuwa anawatania, na sasa hivi tumesikia interview ambayo amefanya mfadhili wa zamani wa Simba Sports Club Azim Dewji, mtu wa maana kabisa huyu. Akiwa kama shabiki wa Simba Sports Club amesema yeye mwenyewe asingefurahi kuona mechi ya Simba yenye thamani kubwa kama hiyo iwe na kiingilio cha bure. Alisikika kusema ya kwamba Yanga wanajua kwamba hawataweza kujaza uwanja ule hata kama waweke kiingilio bure na watoe naftari, kwa sababu anasema kuna mtu kutoka Yanga amesema ya kwamba siku hiyo wataweka naftari pia. Sasa kwa jinsi ninavyojua watu wa idara ya habari ambao wako pale Yanga, kina Privadinho, lazima wataijibu hii statement. Siku za karibuni lazima tutasikia respond kutoka kwao. Hivyo ndo utani wa Simba na Yanga ambavyo unanogesha soka la Tanzania, lakini pia inatia joto kuelekea mechi yao kubwa ambayo watacheza hivi karibuni. Nataka nikusikilizishe hapa uweze kumsikia Azim Dewji, mfadhili wa zamani wa Simba Sports Club, akiongea kuhusu hiyo issue.
Kwa hiyo wanajua wenyewe kwamba hawezi wakajaza uwanja, ndio maana wakasema bora tuweke bure. Na nasikia jana Ali anasema kwamba kaweka na futari bure. Unaona? Sasa Simba mlivyoona tiketi, nusu za tiketi zimeshauzwa. Kwa hiyo kitu chochote ghali inakuwa na thamani kubwa. Kwa hiyo Simba ni timu kubwa, ni timu yenye heshima, timu yenye hadhi. Huwezi ukaiona ovyo ovyo, ukaiona bure bure, maana yake nini? Ndio, pamoja kuwa mechi ngumu, wachezaji wanalipwa, mwalimu analipwa. Hiyo sio kwamba klabu inapata hela. Klabu sio ya mtu mmoja bana, klabu ni ya wanachama. Na kwa njia hii wanachama vile vile wanapata fursa ya kuichangia klabu yao. Watachangia vipi? Kwa kulipa ada? Hapana, gharama ni kubwa. Mlisikia mwaka jana kwamba gharama ya Simba ni bilioni 30 na kitu. Unaona? Sasa tusiwe tunakaa nyuma, lazima na sisi wanachama tuchangie, na hii ndio fursa ya kuchangia. Lakini narudia tena kwamba Simba ni timu kubwa, na timu yote nzuri lazima ugharamia kuiona.